Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Amira wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kiislamu Pemba.
تصدقوا بمالكم، هاتوا صدقتكم. تصدقوا بمالكم، هاتوا صدقتكم. لبناء المساجد، هاتوا صدقتكم. لطعام اليتيم، هاتوا صدقتكم. والأرملة والمسكين، هاتوا صدقتكم. لإفطار الصائمين، هاتوا صدقتكم. في رمضان الكريم، هاتوا صدقتكم. لأفر الأبار للناس تحز بركة في الدنيا والآخرة. جزاكم الله خيرا في الدنيا والآخرة.
Inshallah tujalia leo tukafika hapa kama ni kawaida yetu, kila mwezi wa Ramadhani kwa kidogo tunachopata tunakuja kukabidhi na kuwafuturisha wenetu, ndugu zetu, Waislamu wenzetu walioko katika magereza. Kwa siku ya leo alhamdulillah tumeweza kutoa sadaka zetu kwa magereza yote ya Pemba, kwa sababu hii ni jumuiya ya Pemba, hatuko katika maeneo tofauti. Kwa wenzetu wa wilaya mkoani leo wako Kengeja muda huu, na wenzetu wa Chake tunategemea atakuwepo Kangagani na wao, na sisi wilaya wetu tuko hapa kwa ajili ya iftari ya wanafunzi walioko Tungamaa na walioko hapa Wete. Kwa hiyo kwanza tunashukuru kwa viongozi, kamanda wa chuo cha mafunzo kuwa karibu nasi sana na wakakubali kuja kupokea hizi sadaka zetu ambazo tunaita kila baada muda. Kwa kweli tunashukuru mashirikiano makubwa wanaotupa, na pia tunatoa shukrani kwa wenzetu ambao wamechangia hii michango, kwa sababu kama tunavyosema Jumuiya ya Kiislamu Pemba ni jumuiya mama, lakini jumuiya ambayo haina labda mradi maalum wa kuweza kufanya mahitaji yao. Tunashawishi kwa kupitia Waislamu tofauti kwa kutoa sadaka zao na kuweza kufanikisha hili, na inshallah Allah kutupa uwezo na siku tutakuja kufanikisha. Kwa hiyo kwa niaba ya Jumuiya ya Kiislamu tunakabidhi kamanda, japo ni kidogo hichi uweze kupokea leo kwa ajili ya wanafunzi wa gereza la Tungamaa na gereza la Wete. Naomba mtokopelee. Asante sana.
Asante. Kwa niaba ya kamishna pamoja na wapiganaji wote wa chuo cha mafunzo zoni ya Pemba, tunashukuru sana Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu kwa msaada wenu huyo, kwa sadaka hii ambayo mmetuletea. Tunahakikisha kwamba sadaka hii kwamba itawafikia walengwa, lakini sadaka hii najua ni utamaduni wetu wa kila mwaka kwamba kutuletea sadaka hii, lakini tunakuombeni kwamba msichoke, kwa sababu ndugu zetu wao waliokuwa kizuizini wanakuwa wanafarijika sana wanapopata sadaka kama hii, kwa sababu wanajua kwamba licha ya kwamba wako ndani, lakini kuna watu ambao wako nje wanawajali. Kwa hiyo vile vile muendelee kuhamasisha vikundi vingine ambavyo viko nje ambavyo vinatoa misaada kama hii, nao wanapopata nafasi manake waweze kuleta sadaka. Lakini jengine sisi hatuna cha kuwalipa, lakini tunakuombeeni dua, Mwenyezi Mungu akulipeni heri insha Allah.